Allah subhanahu wa ta'ala anasema wanadha'u almawazina alqista liyawmi alqiyama, tutaweka mizani za uadilifu kwa ajili ya siku ya Kiyama. Fala tudhlamu nafsun shay'a, haitadhulumiwa nafsi yoyote kitu chochote. Wa in kana mithqala habatin, na ijapo kiwa hiyo amal ni mithqala habatin min khardalin, ni uzito wa punje ndogo ya khardal, ataina biha, tutaileta. Wakafa bina hasibin, hata kama amali uliyoifanya ni punje ndogo kabisa ya khardal, ndogo kabisa kuliko zote, pia italetwa siku ya Kiyama ipimwe kwenye mizani. Na zimekuja hadithi nyingine, ma min shay'in yudha'u fil mizani athqalu min husni alkhuluq, hakuna kitu chochote kitakachowekwa katika mizani ambacho kitakuwa kina uzito mkubwa kuliko tabia njema. Mtu kuwa ana tabia njema, tabia njema ni katika vitu ambavyo vitanyanyua mizani ya mtu. Walhadithu akhrajahu Abu Daud wa Tirmidhi min hadithi Abi Darda. Hadithi kamilizika, wa inna sahiba husni alkhulqi, hakika mtu mwenye tabia njema, la yablughu bihi darajata sahibi sawmi wassalah, anaweza kufikia daraja ya mtu mwenye kufunga na kuswali kwa sababu ya tabia njema. Talaqatul wajhi, kafu al-adha wa badhlu al-ma'ruf wa badhlu an-nada, mtu akawa ni mkunjufu wa uso, kadhalika anajizuia na kuwaudhi watu, kadhalika anatoa, ni mkarimu. Hii ni katika tabia njema. Kadhalika kumuiga Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mwenendo wake ni katika mahasini al-akhlaq, tabia njema. Kuheshimu wakubwa, kuwahurumia wadogo, kuwahurumia dhaifa, wanyonge, kuacha ghilza na ususuavu wa moyo, yote haya ni katika tabia njema. Kwa hiyo mtu kuwa na tabia njema ni katika mambo ambayo yatamnyanyua katika mizani, mizani yake itakuwa ni nzito siku ya Kiyama, na pengine akafikia daraja ambayo asiifikie mwenye kufunga saumu za sunna na mwenye kuswali swala za sunna.
Pia katika ushahidi kwamba mizani iko ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wal hadithi hii ni hadithi ya mwisho katika Sahih Bukhari, inasema kalimatani habibatani ila arrahman, kuna maneno mawili yanayopendeza kwa Allah, khafifatani fil mizani, khafifatani ala lisani, ni mepesi kwenye ulimi, lakini thaqilatani fil mizani, ni mazito kwenye mizani. Yakiwekwa katika mizani siku ya kiyama yatakuwa ni mazito sana. Maneno yenyewe ni subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. Yani utaweza kukuta mtu amekaa tu hivi kafunua mdomo afikirie mambo mengine, wala hawezi hata afikiri kusema subhanallah bihamdi subhanallah alazim, au afikirie mambo mengine, kwa sababu dhikri katika faida zake tofauti na baadhi ya amali. Dhikri ukitamka maneno hata kama ikiwa moyo wako hauko hadhir, utalipwa thawabu kwa ile uliyotamka, na ukiwa uko hadhir basi itakuwa ni zaidi. Yani wewe ukawa unafanya dhikri kwa moyo na kwa ulimi, utakuwa uko mbali sana. Lakini ikitokea mathalan moyo wako ghafil, umeghafilika, lakini ulimi unafanya kazi, subhanallah bihamdi subhanallah alazim, maneno haya ni mazito, yatakusalimisha mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala insha Allah. Kwa hiyo mizani iko na ushahidi ni aya na hadithi hizo, na wala si sawa sawa kufanya tawili kwamba mizani wajua uadilifu ni mizani hasa. Wa anna Allah ta'ala yukallimu al-ibada yawm al-qiyama, na kwamba Allah subhanahu wa ta'ala atawasemesha waja siku ya kiyama. Laisa bainahum wa bainahu tarjuman, hapana baina yao na baina yake Allah mkalimani. Wengine wanasema mtabta Kiswahili pia, lakini kimetoka kwenye Kiingereza, sio? Lakini wanasema hivyo mtabta Kiswahili. Wal-imanu bihi wat-tasdiqu bihi, na kuamini hiyo, kuliamini hilo na kulisadikisha kwamba Allah atawasemesha waja siku ya kiyama, kwa hadithi ile ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ma minkum min ahadin, hapana yoyote miongoni mwenu nyinyi, illa wasayukallimuhu Allah, isipokuwa Allah atamsemesha yeye yauma alqiyama, laysa bainahu wa bainahu tarjuman, na hapana baina yake Allah na baina ya huyo mtu mtarjumi yoyote mwenye kutafsiri kwamba huyu asema hivi, waulizwe wewe usemaje? La, utasema na Mola wako subhanahu wa ta'ala. Wal imanu bil haudh, na kuamini haudh, kuna hodhi, hodhi la maji. Wa anna li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam hawdan yawm alqiyama, na kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ana hodhi siku ya kiyama. Taridu alaihi ummatuhu, utakunywa kwenye hodhi hilo umma wake. Ardhuhu, upana wake, mithlu tulihi, ni mfano wa urefu wake, marefu na mapana ni sawa. Masirata shahrin, urefu ni mwendo wa mwezi, kwa na upana vile vile ni mwendo wa mwezi mmoja. Katika baadhi ya riwaya zimekuja kuonyesha kwamba umbali wake ni kutoka Madina mpaka Sanaa, na nyingine zimetaja tofauti na hivyo, lakini umbali ndio huo huo kiasi cha mwezi. Kwa ni maelfu ya kilomita pengine au mamia ya kilomita. Hodhi la Mtume sallallahu alaihi wasallam na siku ya Kiyama ambayo itakuwa na maji matamu, atakayekunywa katika maji hayo hatapata kiu milele, na hawatakunywa ila wafuasi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam waliolazimia na sunna zake. Kwa hiyo watakuja watu siku ya Kiyama watataka kunywa katika hodhi hilo, lakini watazuiliwa, watawekwa pembeni. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ummati ummati, au katika riwaya ashabi, watu wangu hao, watu wangu. Ataambiwa la, la tadri madha ahdathu ba'dak, wewe hujui wamezusha nini baada yako. Hao wamezusha, watazuiliwa, kisha litakatwa pande kwenda katika moto. La yaridanna alayya aqwamun hatta idha ahawaitu liunawilahum, asema watakuja, wataletwa kwangu mimi watu, watakuja kwangu mimi watu mpaka nitakapokuwa sasa nimekusudia kuwapa wao na chota. Maana Mtume sallallahu alayhi wasallam achota awape. Kharaja rajulun baini wa bainahu, atatoka mtu baina yangu mimi na wao. Faqala halum, malaika atawachukua, atawaambia njoni huku. Faaqulu ila ain, nitauliza wanakwenda mpaka wapi hao? Fayaqulu ila an-nar, sema hawa watakwenda motoni wallahi.
Faaqul, Mtume sallallahu alayhi wasallam atamwambia yule mtu, innahum min ashabi, hao ni katika watu wangu, wafuasi wangu. Fayuqal, ataambiwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, innaka la tadri ma ahdathu ba'dak, hakika wewe hujui wamezusha nini baada yako, wamezusha mambo hao. Hadithi katika Sahih Bukhari na Sahih Muslim. Mashia wanaitumia hadithi hii kwamba ni ushahidi kwamba masahaba watakwenda motoni. Sijui fiqh hii wameitoa wapi. Na mwingine akishaambiwa kweli amesema ashabi, lakini ameambiwa hujui wewe wamezusha nini baada yako. Kuna watu walizusha baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, walikuwa ni masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini baada ya kufariki Mtume sallallahu alaihi wasallam, katika mambo mabaya waliozusha walirtadi. Makabila walirtadi, Banu Hanifa walirtadi kule sehemu za Yamama, kuna watu walirtadi huko Yaman, kuna watu walirtadi Oman. Masahaba watukufu Abu Bakar na wenzake ndio waliosimama kwenda kuwapiga vita. Abu Bakar ndio aliyesimamia katika utawala wake kwenda kuwapiga almurtaddun, na hii ni katika manaqib za Abu Bakar Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu. Lakini jambo la ajabu, naye aingizwa kwenye kapu la waliortadi. Yeye ndiye alitoa jeshi na kwenda kuwapiga murtaddun. Kuna watu walirudi na kuna watu walikufa katika ridda yao, nasallallahu alaihi wasallam wal iyad billah. Kwa hiyo hawa Mtume swalla salam hakuwajua hawa. Yeye alipoondoka walikuwa maswahaba. Sasa leo wamezuiliwa. Nasema ashabi au innahum min ashabi, fayuqalu innaka la tadri ma ahdathu ba'dak, ataambiwa wewe hujui wamezusha nini baada yako. Umefahamu? Kwa hiyo ni kwa maana hiyo. Lakini pia iko katika riwaya nyingine Mtume anasema ummati ummati. Kwa hiyo makusudio ashabi ni umma, kwa watu wa umma wake Mtume sallallahu alaihi wasallam, pia katika ummati wangu, kwa sababu watu watakuja siku ya kiyama ghurra muhajjalin, weupe wa nyuso na weupe wa mikono na miguu, min athari alwudu, kwa sababu ya kutokana na athari ya udhu. Kwa hiyo watu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam watafahamika kwa alama hizo. Kwa hiyo watakuja watu wengine, taambiwa hapana, hawa si watu wako, hawa tupe sisi, tupeleke kwa motoni. Nini? Kwa sababu wamezusha huko nyuma. Alaikum bisunnati wa sunnati alkhulafai ar-rashidin. Kwa hiyo kuna haudhi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, aniyatuhu, vyombo vyake, zile bilauri zake au glasi zake za kunywa maji, kaadadi nujumi samai, ni kama idadi ya nyota za mbinguni. Kaadadi nujumi samai, kama idadi ya nyota za mbinguni, kwa maana takthiri ziko nyingi, hakuna kwamba maliza unipe na mimi ninyi, la, vyombo vya kunywea katika hiyo haudh ni vingi. Ala ma sahhat bihi al-akhbaru, kwa vile zilivyosihi habari, min ghairi wajhin, katika isiyokuwa wajihi mmoja, katika isiyokuwa njia moja. Habari zilizokuja kuelezea haudhi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni nyingi, haziko katika njia moja, ni nyingi mno.